Gen hit them up with this one.
Hakuna mtu ambaye alitegemea hata siku moja kuja kumsikia msanii Bahati akifanya kazi ya kimuziki tena kwa kumshirikisha mwanasiasa mkongwe na mkubwa kutokea pale pale nchini Kenya 254 Raila Amolo Odinga. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ni kama aliweka alert hii leo March 7 kwamba kuna kazi ambayo inakuja. Kwanza aliweka posta hii ambayo inasema kwamba ni nani rais yupi ambaye utampigia kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Hakuishia hapo, post ambayo ilifuata akasema leo nina kolabo kubwa ambayo nimeifanya kwenye kevi yangu yote kimuziki. Akataja hapa kwamba mida ya saa 9 itatoka rasmi na kisha kuambatanisha na caption isemayo niaminini mimi, hii ni moja kati ya kazi kubwa ambayo Wakenya hawajawahi kuisikia mahala popote pale, na kisha kuwaomba mashabiki kuguess ni nani ambaye amemshirikisha kwenye kazi hiyo. Post ya mwisho imeweza kufuatana na kazi yenyewe ambayo ameitoa na kitu positive. Kwa mara ya kwanza msanii Bahati kamshirikisha Raila Odinga kwenye kazi ambayo inaitwa Fire, na hii ni kama sehemu ya kumuunga mkono kiongozi huyu wa upinzani upande wa vyama vya siasa nchini Kenya ODM, na hii ni kazi ambayo tunaweza kusema ni kama kumpa support kuelekea kwenye uchaguzi ambao utafanyika hivi karibuni kwa mwaka huu 2022 254 nchini Kenya. So ni Bahati featuring Raila Amolo Odinga, na tayari video imekwisha kutoka. Wamejumuisha masuala ya mikutano ya kisiasa ambayo alikuwa akifanya Raila Odinga, na kuna baadhi pia videos ambazo ameweza kuziweka humo zikimuonesha Bahati akiwa na kiongozi huyu. Sasa kwenye hii post aliyothibitisha kwamba single ya Fire tayari imekwisha kutoka, akasindikiza na caption isemayo niliwaambia hii ni history, nimeweza kuheshimishwa kwa mara ya kwanza Raila Amolo Odinga kunikubalia kuingia naye studio kuleta kazi hii ya pamoja. Hii ni collab mwaka na sasa mnaweza kuipata kupitia YouTube and ipo hivyo. It's your time now kumsikia msanii Bahati ambaye yeye kaamua kuchukua upande huu kumpa support Raila Amolo Odinga ambaye naye pia anagombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa nchini Kenya. Tumekuwa tukiona kuna baadhi ya mastaa mbalimbali kwa 254 nchini Kenya pia wamekuwa wakionyesha support kwa baadhi ya viongozi ambao pia na wao wameweza kuweka nia ya kuwania kiti cha urais nchini humo, and Bahati pia yupo hapa. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.